God have mercy upon us.
Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu. Uko salama?
Amen, amen. Niko salama, labda wewe.
Niko salama pia, nashukuru Mungu.
Ah, okay.
Sasa kuna hii posta nimeweka hapo hivyo.
Ah.
Hiyo posta.
Oh.
Nilikuwa nataka niingie hapa ndani ya hoteli, nifieke ugali alafu nikitoka nitakuja kuitoa.
Ah. Unataka kuingia kukula?
Nikula alafu nitakuja kutoa hiyo posta.
Na hii posta yako ni ya nini?
Ah, usikuwa na wasiwasi.
Okay.
Hii ni mambo ya mchungaji.
Haina shida basi.
Sawa sawa.
Haina shida.
Mko na ugali?
Ugali iko, ugali iko.
Okay, sawa sawa.
Eh, chakula iko, chakula unataka iko.
Asante sana.
Sawa. Wewe ingia. Wewe Joginda. Hebu sabu huyo. Nao mapasta wa siku hizi nini nawasumbuanga sasa? Sasa stika kwa kibanda yangu ni ya nini? Lakini hawa mapasta wa siku hizi hawa. Lakini juu ni mchungaji, wacha akule. Hiyo nitamsaidia yeye mwenyewe.
Walipomuua Yesu walidhani ameshindwa, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani. Sasa huo mtu alikuwa anatemea Yesu mate alikuwa anafikiria nini sasa? Alidhani ameshindwa, kumbe badala yake. Waiter!
Eh?
Waiter!
Yes.
Niletee ugali na omondi.
Omondi?
Ya ugali na omena.
Oh. Nakuletea.
Walidhani ameshindwa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Karibu.
Umekuja?
Eh, karibu sana.
Asante sana. Utaniosha mkono? Eh?
Acha nikuje nikuoshe.
Ama wacha tu, wacha nitatemea mkono mate tu. Si hata Yesu alimtemea mate?
Mate?
Tanao na mate eh.
Sawa.
Mate si mbaya. Hata nilikuwa nimeshika Biblia. Waiter!
Yes?
Waiter!
Yes?
Hebu kuja hapa. Hii ni madhara aina gani?
Unamaanisha nini, Pastor?
Mbona mnaniwekea omena za kiume peke yake?
Ati omena za kiume?
Eh, umeniwekea omena za kiume peke yake. Unafaa uniwekee omena za kiume na uchanganye na za kike. Mbona mjaniwekea omena tudemu?
Kusema ukweli, Pastor, sikuelewi.
Sasa nini hapo uelewi kusema ukweli? Eh, okay, let me explain. Omena zinakuanga jenda mbili. Kuna jenda ya male na jenda ya female. Sasa instead mnichanganishie hizo jenda zote mbili, mniwekee male and female, umeniwekea jenda ya male peke yake. Na ndio maana nauliza mbona mjaniwekea omena today, mnaniwekea omena tundume peke yake? Mbona mmeniwekea omena tuchali, mbona mjaniwekea omena today?
Lakini Pastor, hizi omena ni ndogo sana. Hatuwezi jua kudifferentiate between male and female.
Hapana, mwenye ni service omena anafaa ajue. Anafaa ajue tofauti ya male na female.
So chukua hizo omena, rudisha kitchen mnichanganishie. Mniwekee omena tudem. Mnaniwekeaje omena tundume peke yake, mnaniwekea omena tuchali? Hizo omena zichanganishwe. Hai. Sasa nikikula hizo omena ni kama ukule githeri na iko na mahindi peke yake. Hapo utasema je ni githeri? Niwekee omena tudem.
Mambo nieke omena tudem.
Ati tuomena tudem?
Eh.
Tuomena tudem tu gani uto?
Hata sijui ule pasta mwenye ako huku ndani ameniambia ati omena ziko na jenda mbili, tudem na tuchali. Akaniambia ati hapo umemwekea tuomena tuchali, so anataka umwekea tuomena tudem uchanganyishe.
Ni customer mgani huyo?
Ni ule pasta mwenye ako pale kwa kona.
We pastor. We pastor. Ati unataka tuomena tudem?
Eh, niwekee omena tudem.
Sasa tutajuaje omena zenye ni tudem?
Angalia omena zenye ziko na hips.
Ati hips?
Eh, omena iko na hips na maringo. Yaani leo omena yenye ulienda kukoroga ikaanza kukuseduce ikisema haki ya Mungu nishaiva. Hiyo ndio omena nataka kuwekewa. Niwekee omena tudem.
Huyu pastor ni kusumbua anasumbua. Wewe mpatie hizo omena hivyo na kama hataki uachane na yeye.
Sawa.
Umeniwekea omena tudem. Waiter. Mbona bado umeniwekea omena tuchalia hapa? Mbona mjaniwekea omena tudem? Nasikia mimi ni gay. Eh? Mbona mtaki kuniwekea omena tudem?
Hakuna omena zingine, hizo ndo zenye ziko.
Hai, kama mniwekee omena tudem nakula na silipi. Silipi chakula.
Kuna customer huko ndani anakataa kulipa bill.
Mbona anakataa kulipa bill?
Mimi sijui.
Anakataa kulipa bill juu ya nini?
Mimi sijui ako huko ndani.
Wewe Joginda. Wewe ni customer mgani umesikia akisema alipi bill?
Ni pasta fulani amekaa hapa ndani.
Pasta.
Eh, amekaa huko nyuma.
Anasema halipi?
Eh, amekataa kabisa kulipa.
Ako wapi?
Ndio ule huko nyuma.
We, mune. Wewe. Wewe.
Hey.
Wewe ndio unasema unakula chakula na ulipi, si ndio? Ha? Wewe ndio unasema unakula chakula na ulipi?
Hapana, nilikuwa na joke.
Tuna joke. Wewe kulingana na venye naona wewe, tutasumbuana na wewe ukimaliza kula hizi chakula, si ndio?
Hapana, hatuwezi sumbuana na wewe.
Sasa before ukule, hebu lipe hizi chakula kwanza.
Eh?
Lipe hizi chakula kwanza before ukule.
Chakula ndakulipa.
Lipa basi. Lipa ndio ukule.
Si.
Leta pesa.
Pesa utaletewa, acha nikule.
Nitalete na nani?
Na mshirika wa kanisa yangu.
Mshirika mgani huyo?
Kusema ukweli sijui ni mshirika mgani specific. Lakini niko na imani ya kwamba kuna mshirika atapita tu kwa barabara, alafu aingie hapa ndani ya hoteli akuja nilipie bill. Juu before niingie ndani kuna sticker nimebandika hapo nje. Nikiitisha support yenye niliweka hapo nje. So niko na imani kuna mshirika ataingia nilipie bill.
So wewe kumaanisha wewe mali uko hapo hivyo wewe hauna pesa.
Ah, mimi sina pesa mimi.
Hata shilingi hauna pesa.
Hakuna mimi kitu niko nayo ndugu yangu. Niko na imani. Imani. Niko na imani ya kwamba kuna mshirika atapita kwa hiyo barabara, aone hiyo sticker, ajue niko hapa ndani, akuja ni support. Na ndio maana nimeingia, alafu nikaitisha ugali na omena. Hebu niwekeni kuku.
Sasa tutafanya hivi.
Nitakuja kulipwa.
Tutafanya hivi. Hebu toka nje. Toka uende. Toka na uende.
Kondoo unafukuza mchungaji.
Nimesema toka na uende.
Sijaona kondoo ikifukuza mchungaji wake.
Wewe unawezaje kuja kwa hoteli, unaitisha chakula, unajua vizuri hauna pesa. Hiyo ni biashara. Wewe toka, toka, toka.
Si niko na imani. Kuwa na imani kama mimi.
Mimi sifanyi biashara ya imani, pastor. Sawa mchungaji? Hiyo si biashara yangu. Toka nje uende, urudi na pesa ndio utakula kwa, ndio utakula. Bila pesa ukuli hapa. Toka uende.
Acha basi niume ugali tu nilikuwa nimeonja.
Ukijaribu, pastor, ukijaribu kuuma hako kwa ugali. Toka, ukijaribu.
Sasa unajiringa na hiyo ugali, na hiyo ugali yenyewe hii ni unga kisiagi.
Ikuwe ni unga ya kisiagi, ikuwe ni ya duka, bora ni ugali. Na wewe hauzikuli, toka.
Wacha kuniringia chakula.
Toka uende pastor, toka na uende.
Unajua naweza omba hapa Mungu aniangushie kambuzi fry.
Sijui, sitaki kujua, hainihusu na hata sijali. Toka uende. Sawa?
Mungu Baba, nakuomba angusha mbuzi fry.
Ambe wewe baba, hiyo mbuzi haiangushe kwako, sawa? Toka uende, toka. Kuja hapa. Toka.
Baba, angusha mbuzi.
Mbuzi ataangusha.
Angusha mbuzi fry.
Toka uende.
Mungu angusha mbuzi.
Wewe tuende.
Angusha.
Kwenda huko. Jinga wewe. Kwenda kabisa. Sura mbaya. Wewe anajitaje pastor? Pastor mgani anaweza kuja kwa hoteli aitishe chakula na anajua vizuri ana pesa?
Hao ni wale mapasta makonme.
Huyu hata kai pasta huyu.
Haki.
Ha? Ati chakula imani. Imani kitu gani? Kwenda huko.
Kama ni mchungaji mnafanya hii madhara yote haina shida.
Kwenda huko.
Hiyo hoteli itakuja customer hii.
Hatutaki customer wako, ishia, enda.
Naenda.
Toka!
Zinaenda.
Na ulipi vitu, toka hapa.
Wewe nini?
Pasta ameiba chapati.
Wewe pasta, hebu leta hizo chapati hapa.
Sileti, nimeenda kupika madodo.
Na kurusha na mwiko, leta hizo chapati hapa. Wakuja hapa.
Many unbearable hours later.
Asanteni sana wanahabari kwa kuja kutembelea huku jela. Mi ningetaka kuambia serikali ni ati huku jela, jela ni kama tu shule. Juu nimekuja kurealize huku jela tunafundishwa life skills, tunafundishwa venye tukitoka huku tutaenda kuishi na watu huko nje. So na pali popote mtu anafundishwa, hiyo ni shule. Ndio maana nasema jela ni kama tu shule. Juu hata ukiangalia tunavanga nguo zenye zinafanana. So hii ni shule juu hata tunavaa uniform na sisi wafungwa, sisi ndio wanafunzi. So ningependa serikali muache ubaguzi tafadhali. Sisi kama wanafunzi wa jela mtu treat the same na wale wanafunzi wa hizo shule zingine, au wanafunzi wenye wanasomea secondary, university na primary. Mtu treat the same, muache ubaguzi. Juu hata ukiangalia 2020 mlikuwa na ubaguzi sana. Juu venye corona iliingia Kenya, hao wanafunzi mliambia waende nyumbani wakasomee huko, lakini sisi kama wanafunzi wa jela hamkuturuhusu twende nyumbani mtufunge kifungo cha nyumba. Hiyo ni makosa serikali. So serikali, mimi nawaomba, mimi kama mwanafunzi wa jela, juu sasa kuna corona wave 3, mturuhusu tuende nyumbani, mtufunge kifungo cha nyumba na nitashukuru sana. Alafu corona ikiisha tutarudi. Mimi kwanza nitajileta mimi mwenyewe, mtanitafuta aki, I swear. One bilai one God can cheat can die, God is true. Aki nitajileta jela mimi mwenyewe, hamtanitafuta. Na nitajileta kwa sababu huku jela school fees nilipa nikiingia haijaisha. Jela tunalipanga school fees, school fees tunalipanga ni makosa. Makosa ndio school fees ya jela, na hiyo ndio imeni sustain huko jela, juu hadi nakula, na kunywa na nalala. So makosa ndio school fees ya jela. Na ningetaka kuadvise mtu yote mwenye ako huko nje na anateseka, hana pahali pa kukula, hana pahali pa kulala, hana kitu ya kukunywa, tafadhali jela kuna vitanda mingi, kuna chakula mingi. So kama unataka kukuja huku jela utujoin, unahitaji tu school fees. Na nimesema school fees ni makosa. So watu fanya makosa, alafu polisi watakujia pale huko wakuleta huku jela, huku unakula na unakunywa na unalala kama sisi. Tunakulanga vizuri sana. So wetu tafuta tu makosa. Makosa you can afford makosa, makosa unaweza afford. So kama unaweza pata makosa utakujiwa na polisi huku. Ni hayo tu kwa raia wetu wenye watawatch hii video. So serikali tafadhali mturuhusu tu, mturuhusu si kama wafungwa tu nini tu, tuende home alafu tutarudi. Ni hayo tu, sina mambo mengi. Asanteni sana wanahabari. Kadusko, tuende lunch.
Tomorrow for sure.
Kwani hiyo kufuli iko wapi? Nimeitafuta kwa hii nyumba hata siioni. Ai. Mimi hiyo kufuli hakuna pale sijatafuta huku. I wish hiyo kufuli ingekuwa na masikio na mdomo. Niite inisikie niambie pale iko. Juu mimi nimechoka kuitafuta. Kufuli mzima itapoteaje kwa kanyumba kangu kadogo ka vacant kako na tu mattress? Hapana, haiwezekani. Hebu ngoja kidogo. Venye niliingia ndani, venye nilifungua hiyo kufuli nikaingia ndani ya nyumba, nilichukua kikombe nikaweka maji ndio nimeze dawa. Hiyo mkono nilikuwa nimeshika dawa bado nilikuwa nimeshika kufuli. Kai. Ama venye nilienda kurusha dawa kwa mdomo nirusha pamoja na kufuli. Hapana. Hey, yani nilimeza kufuli na dawa. Hapana, haiwezi kuwa nilimeza kufuli. Walai na nilimeza hiyo kufuli kweli? Naweza meza kufuli mzima ya Solex. Hai, kiaje? Nitamezaje kufuli na dawa? Hai. Hapana, acha niende choo, acha niende choo. Ah, angali kumbe kufuli ilikuwa ndani ya kofia na venye nimeitafuta.